Amen.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Pole baba kwa safari nzito kutoka Handeni.
Mungu akubariki sana.
Kwa jina naitwa Amina Kibwana.
Ndio.
Ilikuwa naishi Vijola, sasa hivi naishi Mkuranga.
Ndio.
Nimekuja kumwaibisha shetani.
Karibu.
Namshukuru Mungu sana madhabahu hii kwa alionitendea kwa watoto wangu.
Ndio.
Mwanangu siku ile baba anatoa maji yale ya damu, damu ya Yesu.
Ndio.
Alikuwa anakutana na watu 40 ambao wote kuna nafasi wanaenda kuigombea.
Ndio.
Lakini kwa uwezo wa Mungu na madhabahu hii na uwezo wa Baba Tetemeko, katika watu 40 amechaguliwa mwanangu peke yake.
Ndio. Weka makofi ya
Baba kwa hilo asante.
Ndio.
Asante sana, Mungu akuweke uzidi kunitendea. Najua kama limetokea hilo, nitazidi kufunguliwa sana na watoto wangu.
Ndio. Na mengine yote yatafunguka. Mungu akubariki sana mtoto wangu.
Ushuhuda wa pili baba.
Ndio.
Yaani na kijana wangu nilijifunga mwaka 86.
86.
Ehe, kijana wangu huyo alikuwa anasumbuliwa sana na wadudu wa kunguni kwa sababu anasema mficha maradhi kifo kinamuumbua.
Ndio.
Miaka 10 mwanangu alihangaika nao sana wale wadudu.
Kunguni.
Kunguni kila nyumba akiama anamia nao, nyumba 4 kaama. Kaamia nao.
Ehe.
Nimejitahidi hata mimi mamake kumsaidia dawa lakini wapi?
Imeshindikana.
Baadaye nikamwambia mwanangu tumwachie Mungu.
Ndio.
Kama ni wa Mungu utakuwa nao, kama ni wa binadamu ipo siku Mungu atatuonyeshia njia.
Kwa hiyo kila anakoenda kunguni nao wanamfuata.
Anaenda nao baba mpaka amepata mtoto mwaka huo darasa la kwanza mwanawe.
Na kunguni wapo.
Na kunguni wapo.
Ehe.
Lakini katika ile siku baba ya kuteketeza vitambaa nilikukabidhi hapo kitambaa.
Ndio.
Nikasema kila ambacho kinaleta pingamizi kwangu na kwa watoto wangu.
Ndio.
Ninamwomba Mwenyezi Mungu na Mungu wa madhabahu hii.
Ehe.
Sana sana wale kunguni wananumiza kichwa mpaka mwanangu anakosa nuru kazini haonekani.
Ndio.
Kwa nini? Kwa hiyo baba nilipoteketeza wale kunguni kile kitambaa, Mungu alinijibu kwa muda siku 3 tu.
Siku 3 tu. Weka makofi ya imani tena.
Kwa hiyo baba ninashukuru mwanangu hakuna kunguni hata mmoja. Sikuamini, nikamtuma dada yake.
Ndio.
Nikamwambia kapekue kwa sababu baba alikuwa ukiingia mle ndani kwa yule kijana wangu unasema hawa ni kunguni majani ya chai.
Wengi Lakini walipoenda kukagua,
sana. Okay, ukimtizama kijana mwenyewe ni Islamu, wale kunguni wanatokea wapi?
Wanatoka wapi? Jamani.
Lakini baba, yani baba ninakushukuru na Mungu akuweke. Nadhani nitapita mimi na watoto wangu na wengineo watapita.
Weka makofi na vigelegele tena.
Baba, kuanzia sasa hivi mwanangu.
Ndio.
Yeye anasema mama hata sijui niseme nini.
Ndio.
Sijui nifanye nini. Yeye ni fundi magari yuko Matumbi pale gereji.
Ndio.
Anasema mama mpaka muhindi ananiita, wewe ulikuwa wapi mbona alikuwa sikuoni?
Wewe ulikuwa uonekani.
Mwanangu hajanunua kiwanja, hajanunua pikipiki wala baskeli.
Ndio.
Lakini baba, hiyo neema inayoonekana mbele yake.
Ndio.
Hajakanyaga hata siku moja hapa.
Ndio.
Natembea na picha yake, nalia na Mungu mimi na maombi tu.
Ndio.
Nalia sana kuhusu uzazi wangu.
Ndio.
Na mimi mwenyewe nasema Mungu nione mimi na watoto wangu.
Ehe.
Kweli baba natanguliza shukrani za dhati kwako.
Ndio.
Mungu ameshaonyesha njia.
Ameshaonyesha njia. Na mambo yote yanafunguka katika jina la Yesu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Maria Sauda Alfani Mkwama.
Jina umelisahau la kwako. Ehe.
Kwa jina lingine naitwa Mariamu.
Ehe.
Natokea Vigama wilaya ya Kisarawe.
Vigama wilaya ya Kisarawe.
Ndio.
Karibu mtoto wangu.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea Mungu kwa madhabahu hii.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Jumatano. Nikawa nimechelewa kuja nikakata tamaa. Kwa sababu ibada sijui.
Ndio.
Leo siku yangu ya 5.
Ndio.
Nilipofika hapa kumbe ibada inaanza mchana.
Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa nimewahi. Baada ya hapo nikawa nasikia kitu kinaniambia kwamba popote utapokaa Mungu atajibu maombi.
Amen.
Nikasema Mungu asante. Najua nitapokea kwa sababu nilianza kuomba tangu nyumbani.
Ndio. Ndio.
Nikaomba maombi mawili.
Ehe.
Katika kupitia Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyajua. Kwa hiyo nitakapokanyaga madhabahuni, Mungu naomba unionyeshe. Nikatumia lingine Zaburi 9 mstari wa 19 hadi 20.
Ee Bwana, usimame, mwanadamu asipate nguvu, mataifa wahukumiwe mbele zako. Ee Bwana, wawekee utisho wakajijue wao kuwa binadamu.
Yes.
Basi nikamaliza hapo. Nilipokuja hapa nilikuwa nimekaa kiti cha mbele. Nilipokaa kiti cha mbele najisikia kama usingizi. Baadaye nikapoteza fahamu. Nilipokuja kunini kuamka najikuta niko nyuma ya hema, yani ya kiti changu. Ikawa mara mbili imetokea. Lakini nikasema Mungu, nitamwaibisha shetani. Kama kuna vitu walivituma juu ya maisha yangu, iwe mwanzo na mwisho. Basi baadaye nikatoka hapa, nikatoka mchovu mchovu. Nilipofika hapa nasikia naitwa Mama Denisi. Roho yangu ikashtuka, ni nani anayeniita? Na kuomba dada yangu uje ili wakujue, kwa sababu sikutegemea kama familia yangu nitaikuta hapa.
Ndio.
Basi akaja dada na kuomba ulipo dada Mama Amili njoo. Basi nilipoanguka akawa ananinyenyekea, lakini nikawa sina fahamu. Napata fahamu namuona dada yangu. Juzi hii ibada ya Ijumaa nikammuona tena mtoto wa dada yangu ambaye alioniachia ziwa mimi. Nikashukuru Mungu, nikasema kama mimi ni mchawi na familia yangu inaniona inishuhudie. Ushuhuda wangu mwingine, nimeenda nyumbani.
Ndio.
Nilipoenda nyumbani nikamwaga ile chumvi. Nilipomwaga roho inaniambia japo kuna mtoto wangu ni mdogo anaumwa, anasoma, samahani mtumishi, anasoma ni mdogo wa miaka 16. Nilipopata matatizo pale nyumbani wamenibomolea choo. Kwa hiyo siwezi kwenda mwendo mrefu. Kwa hiyo naenda kwa ndugu tu nalala, asubuhi nafanya maombi. Nilipoenda kumwaga ile chumvi nikasikia vitu vinadondoka. Nikasema chochote kilichowekwa katika nyumba hii Mungu hushughulika nayo. Nikarudi hapo kwa ndugu yangu nikasema nataka niwahi ibada ya Jumatano. Kweli Jumatano nikaja. Ijumaa nilipomaliza hapa nikakaa kwa ndugu yangu, nikaondoka mida ya saa 4. Nilipofika pale asubuhi, yani ile nyumba kama vile holu, kama hakai mtoto wangu. Nikajitahidi kwa mkono mmoja kufagia. Nikafagia tayari, nikaanza pale kwenye ungo kwenye pipa, nikakuta madhalio ya panya sijawahi kuona tangu nizaliwe. Yaani wamejaa ungo mzima. Nikashangaa. Basi katika ile purukushani nikaua wanne. Yule mama yao nikambana. Sasa ni mkono mmoja kutetea ile mwingine ni mkubwa ni muue, ikashindikana. Nilivyominya baada ya kuachia ule mti nikadhani amekufa, akaondoka. Basi asubuhi yake ikawa wanacheza mle ndani, yani wanachekelea. Sasa nikapata ufahamu, nichukue wale panya niwabebe huku. Sasa natafuta kopo ili niwachukue niwabebe nikawaonyeshe ushuhuda. Nikakuta wale paka nilipanya wote wameondoka. Nikashangaa, mbona nimewaua na wamekatika kabisa na damu zimetoka. Ni kitu gani hiki? Ndio usiku wakawa wanacheza kama vile yana wanashangilia, wanazunguka ile dari la ile nyumba kwa sababu ni chumba kimoja. Nikashangaa hao panya wameenda wapi? Nikasema haijalishi kama wameondoka, hii chumvi itawatesa. Nikamwaga tena ile chumvi. Kwa kweli Mungu ni Mungu, acha aitwe Mungu. Ndio sasa wakati nimerudi hiyo siku ya Ijumaa usiku, nasikia katika masikio yangu wanavuma hawa nini hawa? Wanavuma mbu. Yaani kila nikikaa mbu ndo ananivuma, yaani sisikii kabisa wanavuma masikioni kwangu. Nashangaa hawa mbu wametokea wapi wengi kiasi hiki kama nyuki, alafu sisikii chochote. Nikasema Mungu, mtumishi amesema tuombee maombi matatu, kwamba tuombee huduma, tuombee safari yake ya Tanga na tuombee nusu mlingoti. Nitapomaliza maombi haya, iwe hao mbu katika masikio yangu wameondoka. Nikawa tena nimeita nini andiko lile lile la Zaburi 9 mstari wa 19 hadi 20. Nikawasoma tena. Niliposoma nikasema najua mtumishi anapambana kwa ajili yetu sisi. Nina imani napoomba yale kule Mungu yatajibu maombi. Kweli kazi ilikuwa nzito na Mungu amenionyesha Lakini hawakufaulu. Mataifa wamebaki na kilio. Namshukuru Mungu kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki mtoto.
Kwa jina naitwa Ana Pafilu, nimetokea Chanika.
Ndio.
Nashukuru Mungu wa madhabahu hii ambayo ametendea mambo makubwa. Nakushukuru Baba, Mungu akupe miaka mingi sana.
Amen.
Namshukuru Mungu, mume wangu alikuwa ni mganga wa kienyeji.
Ndio.
Ile Jumatano nilivyotoka hapa, Jumatano, Alhamisi nilivyotoka, ilikuwa Jumatano niko hapa kanisani. Alhamisi akaja asubuhi. Alipokuja asubuhi akawa amekuja na akanambia, mke wangu mimi nimekuja, mimi nataka turudiane mimi na wewe. Akawa amekuja na kilo 1 ya nyama na mchele na unga.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akanambia, mke wangu, ninaomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya, kwa sababu mimi ndiyo nilitoka hapa na nikamwambia mwenye nyumba akufukuze na nikakupiga mbele ya yule mwanamke, na kesi ilikuwa mahakamani, lakini wewe ulienda kuniombea mahakamani ukasema nimemsamehe mwanaume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hakimu akasema, wewe dada, wewe achana na wewe mwanaume huyu atakusumbua.
Ndio.
Ukawa umeacha hivyo. Ila kila nakoenda kwa waganga wenzangu ili waangalie mkoba wangu umekuweje, wananiambia mkoba huo umeharibika.
Ehe. Piga makofi mengi tena. Kila subiri, twende taratibu, usiende haraka.
Nikamwambia
Kuna watu wagumu kuelewa kama mimi. Mume wako ameenda kwa waganga wenzake kuangalia habari ya mkoba wake, wakamwambia mkoba umefanya nini?
ndio, ndio, umeharibika,
Umeharibika.
ndio.
Ehe.
Akaenda Tanga huko kwao, ndio.
Kwao Tanga. Tanga shikamoo. Ehe.
Akawa ameenda kuongea na sijui na shehe ambalo huyo mganga alomkabidhi huo mkoba, akaambia wewe unatakiwa mfuate yule mwanamke umuombe msamaha, aongee maneno, kuna maneno ambayo yatamka ayatengue.
Ndio. Eh. Eh. Ehe.
Ndivyo alivyokuja, akawa ameleta baba na viatu hivi mtoto amevaa kwa miezi 9 na nanili na mpira mtoto
Wache wawane.
na kofia yake hii hapa. Nikamwambia hebu niachie kwanza hiyo kofia.
Sasa mama, naomba nikuulize swali. Wewe umemsamehe?
Mimi ni kumsamehe, nilimwambia sikiliza, sasa hivi wewe ni mtumishi wa Mungu, natakiwa umtumikie Mungu, usitumikie tena mambo ya uganga wala mizimu, kwa sababu mimi sasa hivi mimi nimeokoka.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia uko tayari nikupeleke kwa baba yangu, ambapo unaniona sasa hivi nimekuwa kama binti, hebu niangalie vizuri.
Sema woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Ehe.
Akanambia wewe achana na hayo yote.
Eh.
Nikamwambia sio niachane na haya yote, bado hujawahi kunisikia nimeenda nje au nachukua wanaume, hujawahi kunisikia.
Eh.
Kuna baba ambaye ananitunza mpaka sasa hivi unaniona nimenawiri nawiri.
Mpaka nimerudi kuwa binti. Kuna anayenitunza.
Amina.
Eh.
Akanambia lakini nachoomba, naomba mimi kwa sasa hivi kuwa na wake wawili ni ruksa.
Ehe.
Nikamwambia sikiliza, Mungu wangu wa sasa hivi mimi sio ule wa zamani ule alioniacha. Sasa hivi mimi ni mpya.
Eh.
Mimi siko tayari kuwa na mke mwenzangu.
Ehe.
Kwanza natakiwa uje umtumikie kwanza Yesu.
Eh.
Akasema lakini jifikirie.
Ehe.
Nikamwambia yani hapo sina kujifikiria, nishakwambia nikupeleke kwa baba yangu ambaye amenitunza. Miezi 9 ulikuwa hutoi matumizi aina yoyote, lakini Mungu alikuwa ananitunza. Tukawa tumeishia hapo baba.
Mkao mmeishia hapo.
Akawa ameondoka, ila jioni akanambia mimi nataka nilale nyumbani.
Ehe.
Nikamwambia sikiliza, huwezi kulala nyumbani kwa sababu mpaka sasa hivi wewe ulimwambia mwenye nyumba kitanda ni cha kwako na kitanda hapa, kama uko tayari kulala hapa kwenye mkeka njoo ulale.
Alilala hajalala?
Hajalala, nilichukua ndoo mimi nikaenda kuchota maji, nikafunga zangu mlango nikaondoka.
Hebu muangalie kidogo jirani yako. Muulize jirani yako, unaelewa maneno haya? Mtoto wangu we, umesema unaitwa nani?
Ana Pafilo Gadora.
Ana.
Ndio.
Ana.
Be baba.
Mbona? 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 Mbona kama bado unampenda penda hivi?
Ndio nampenda ombi langu mpaka alete matunguli yale waje wayachome hapa. Ndipo nitakapompokea.
Kumpenda unampenda.
Ndio.
Sasa sikiliza nikupe akili. Umenisikia vizuri?
Ndio.
Nenda umwambie hivi, yule aliyesababisha mkoba usifanye kazi anakuita.
Ndio. Amina.
Akija hapa kila kitu kitafanya nini? Kitaisha. Mimi najua unampenda. Umejaribu kunichenga chenga, lakini najua unampenda. Mapenzi kizunguzungu. Kwa kuwa bado unampenda, mimi namuombea. Habari ya uganga achane nayo, aanze kumtumikia Mungu.
Amina.
Mungu akubariki na Mungu akutendee miujiza mikubwa. Amen.
Ushuhuda wa pili baba. Alivyotoka hapo mpaka walikuja usiku hawa wawili.
Paka.
Ndio.
Ehe.
Walivyokuja usiku wakawa wanapigana pale sebuleni. Wanapigana, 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 wanapigana. Nikaangalia saa, ilikuwa kama saa 7. Nikaamka. Nilivyoamka nikachukua ile chumvi ya miujiza uliotupa tuwe tunakanyaga kwenye beseni.
Ndio.
Nilivyoichukua nikasema nawafunga upofu, nikaimimina. Nilivyoimimina wale paka wakawa wametoka, wakatoka nje. Walivyotoka nje na mimi nikafungua geti. Nilivyofungua mlango, paka mmoja akapita hivi, mwingine akapita mlango mwingine. Nikawafuata usiku sasa. Na wakimbiza yule paka, nikamfuata, nikamfuata, alikuwa anakimbia, anageuka, ananiangalia na mimi naendelea kukimbia nao nimeshika ile chumvi. Paka yule paka alipofika akafika kwenye nyumba ya mtu fulani, simtaji kwa jina. Akawa amesimama. Aliposimama pale akageuka, macho baba yanatisha huyo paka. Akanifanyia hivi. Nikasema kumbe nimeshakuona wewe ndio unasababisha mume wangu asirudi.
Tosha mwanangu. Mungu akubariki. Mume atarudi. Amen. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zainabu Imamu, natokea Uvamizi.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, madhabahu hii imenitendea mengi.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa na mume wangu ni Chapombe.
Cha pombe.
Yaani alikuwa Chapombe. Yaani Chapombe, ukisikia Chapombe kwanza watoto walikuwa hawampendi. Yaani mtoto anafanya Siku ni kufukuzwa, kulala nje. Kwa hiyo kabisa mpaka tukagawana na vitanda. Nilianza kuhudhuria hapa ni mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 nilianza kuhudhuria hapa.
Ehe.
Mimi ni Muislamu, nilikuwa sijui maadili ya upande wa huku.
Ndio.
Nikasema Mungu nitaweza tu. Nikawa nachukua vitu vya maombi, maji natia kwenye ndoo za maji ya kunywa, naomba. Nasema Mungu, kama niko huyu mwanaume ni wa kwangu, basi atakuwa kwangu. Maana nilianza kupanga kuondoka. Majirani zangu ndio wananiambia usiondoke.
Ndio.
Wewe pambana tu. Mama mkwe wangu nikimwambia ananiambia kamkomboe mume wako. Sasa mimi nasema mama mkwe kweli naye vipi? Sasa mimi nikamkomboaje? Basi nikaa nakuja huku, wazungu wananiambia sisi tunaenda hapo kanisani, na mimi nikaa nakuja. Basi baba, nashukuru nilikuja kuonana na wewe mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Nikakuelezea. Uliniambia ninunue maji tu, nikanunua maji kweli ukayaombea.
Ndio.
Sasa uzuri alikuwa sio mbishi kutumia vitu.
Ndio.
Nikaenda nikamwambia maji, baba akasema unywe. Akaniambia hivi, mbona ulipoenda kule kwa mchungaji umeenda kusema matatizo yangu au ya kwako? Maana wewe ndio una mapepo.
Ehe.
Nikamwambia mimi kweli nimejielezea mimi na matatizo yangu pia na wewe nimeongea. Akaniambia sema kule umeenda kuongea nini? Nikamwambia mimi nimeenda kusema kule zile upate kazi, maana alifukuzwa kazi na kaka yake kwa sababu ya pombe hivyo hivyo. Urudishwa kazini, lakini baba akasema unywe haya maji. Akasema mimi nimekunywa maji mengi sana. Kwa hiyo maji nitakunywa asubuhi.
Ehe.
Kweli asubuhi akachukua akanywa, nibakishe, nikamwambia bakishe mwingine unywe usiku. Akanywa usiku. Baba, mume wangu tangia hapo hajanywa tena pombe. Yaani hajanywa tena pombe, amekuwa ni mume mzuri, ni mume bora.
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa mume wangu akija usiku akirudi kazini, akigonga mlango, natamani ni kwa ile mti nitoe, jipigize pigize chini, kwa nini limerudi tena? Yaani nilikuwa simpendi, yaani natamani nimwekee sumu, nasema nitafunga watoto wangu. Nilikuwa simpendi. Kwanza nilikuwa napika chakula, nakula mwenyewe simwachie. Baba, nashukuru Mungu sana. Nashukuru baba.
Kwa sasa hivi ameacha pombe.
Yaani ameacha pombe na mwezi wa 7. Nilikuwa na hesabu. Asije akanywa tena. Akienda kazini akirudi akigonga mlango naenda kufungua kwanza namwangalia usoni. Maana akinywa tu unajua.
Unajua.
Hata akinywa bia moja mimi najua huyu kanywa. Mpaka leo kama mume bora anaenda kazini, yale ya kula anaacha vizuri, anawapenda watoto vizuri, hatujawahi kugombana tena.
Kwa majina naitwa Mage Masiki.
Ndio.
Nakaa Chanika Magenge.
Chanika Magenge. Karibu.
Napenda kumshuhudia Mungu wangu, namshukuru kwa ajili ya madhabahu hii. Madhabahu ya mtumishi wangu Baba Tetemeko.
Amen.
Nilikuwa naumwa muda mrefu, mguu ulikuwa unanitesa. Hata ninapotembeza biashara nafika njiani nashusha ndoo nalala chini. Inapita masaa ndo unatulia narudisha tena. Lakini kwa kukanyaga hapa na kutumia vifaa vya kiroho vya mahala hapa, mguu umepona.
Pigia Yesu makofi tena.
Na shuhuda ya pili.
Ndio.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Jumapili iliyopita nilifika hapa, nilinunua maji ya damu.
Ndio.
Nilikuwa na mwanangu ambaye tulikuwa na kesi mahakamani Zingiziwa. Walimwandikia kuwa yeye ni jambazi, yeye ni mhuni, yeye ni katili, mengi mengi yeye mwenyewe. Sasa wakati naangalia mimi msaada sioni, kila nikiongea na huyu hawezi kunisikia, huyu hawezi kunisikia. Lakini nilipoingia kwenye maombi na kutumia yale maji, niliporudisha alafu kwenda kuomba maombi, nimeomba msaada kwamba nisaidie ili anisamehe mimi kwa yale aliyoyafanya mwanangu. Wamekubali, alafu wameenda na kufuta kesi. Ninasema asante, asante Baba.
Pigia Yesu makofi tena.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Najma Ali, natokea Majohe.
Ndio.
Ninapenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa alichonitendea.
Ndio.
Babangu alikuwa anihudumia tokea ameachana na mamangu, ametengana.
Ndio.
Lakini nilipofika madhabahu haya, Mungu amenitendea, babangu ananihudumia.
Pigia Yesu makofi mengi tena.
Amen.
Baba na mama walitengana muda gani?
Muda tokea mimi sijielewi, niko mdogo.
Tokea ujielewi. Hebu sikia maneno haya. Na baba alikuwa kuhudumii chochote. Usilie mwanangu. Usilie. Jamani, Mungu yupo.
Msio na imani muwe na imani. Baba hakumbuki mtoto, sio kwamba hamjui, anamjua ila hamhudumii. Lakini baada ya maombi, akili na ufahamu wa baba umefunguka, leo anamhudumia mtoto. Nami ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako, Mungu akusimamie, Mungu akutetee, na baraka nyingi zikaambatane na maisha yako. Amen. Barikiwe sana mtoto wangu. Mungu akubariki sana.